Stanley Stanislaus John Ndunguru, ni mtiania wa jimbo la Kawe. Kwa leo ndio siku ya kwanza ya ratiba yetu ya kuchukua fomu. Nimekuja na familia yangu, nipo na baba yangu kama unavyoona pia ni mlemavu. Nipo na mke wangu, nipo na mdogo wangu na msaidizi wake baba. Kwa hiyo nia jimbo la Kawe, mimi mwenyewe ni mkazi wa Kawe, Kawe Mbezi Beach, na nimekulia Oyster Bay. Babangu ni mkazi wa Oyster Bay. Kwa hiyo hili jimbo lilikuwa upinzani muda mrefu sana. Na ilikuwa jambo la aibu tunapokuwa na wastaafu wa serikalini na watawaliwa na upinzani. Kwa hiyo binafsi kama kijana wa CCM nimekulia kwenye chama, chama kimenilea kwa kupitia wazazi wangu, na ile uchungu wa kukomboa jimbo hili ulikuwa ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeona kuna fursa nyingi ambazo zilikuwa haziwezi kupata nafasi kutokana na jimbo lilikuwa upinzani. Kwa kauli moja nikaomba ushauri kwa wazazi wangu wanipe baraka, nijitoe muhanga kwa ajili ya kurudisha jimbo. Kwa Mungu mkubwa aliye mbinguni, na matumaini yangu nitafanikiwa. Kwa leo, siku kama leo nimekuja kuchukua fomu kama taratibu zinavyosema. Kwa sitakuwa na maneno mengi, naona hapa mmenikuepusha, lakini utaratibu wa chama nauelewa. Nashukuruni sana. Niombee. Jina naitwa Stanley Stanislaus John Ndunguru. Mniombee, mtiania wa jimbo la Kawe. Asante.
Kwa majina naitwa Fadhili Ruben Kashalu. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kuchukua fomu kuomba uteuzi katika jimbo la Kawe. Kwa ujumla, hali ilivyokuwa asubuhi, watu walikuwa ni wengi, na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo tulikuwa tunapata huduma ambayo tulikuwa tunaitarajia. Na niseme tu kwamba muda bado upo na watu wazidi kujitokeza, kwa sababu hawa wenzetu wamejipanga kutoa fomu kwa wakati na kwa kila mtu ambaye anahitaji. Nayo.
Mimi naitwa Alphonse Magori, ni mkazi wa Kawe, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimeamua leo kutia nia na kuja kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kawe. Mimi naishi Kawe na nimekuwa na uzoefu katika serikali ya awamu ya tano. Nimekuwa mkurugenzi wa mtendaji wa halmashauri ya Butiama. Kwa hiyo na sifa nyingi, najua changamoto ambazo zinawafesi watu wa Kawe. Kwa hiyo nimejitokeza, na kama chama changu kitanipa ridhaa ya kuongoza ya kupeperusha bendera yake katika uchaguzi wa 2020, nafikiri nitakwenda kutatua changamoto za Kawe. Ndio nia ambayo imenituma mimi leo kuja kuchukua fomu katika jimbo la Kawe.
Naitwa Saidi Abdallah Subeti, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mpenzi wa Chama cha Mapinduzi. Hii leo nimekuja kutekeleza haki yangu ya kikatiba, lakini nasukumwa kutoa mchango katika serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Bwana John Joseph Pombe Magufuli. Anafanya mambo mengi katika kiwango kikubwa, uwazi wake mkubwa, mambo yake yako katika spidi inayohitajika. Sasa hakuna sababu na mtu kama mimi ambaye nimesomeshwa na serikali hii, tena nikapata bahati kusoma sio ndani ya nchi tu, mpaka nje ya nchi. Nimesomeshwa India mimi na serikali hii, digrii ya kwanza na digrii ya pili. Sasa nahisi ni wakati wangu na mimi kutoa mchango na kumuunga mkono katika haya ambayo wanayafanya, mambo mazuri. Nchi lazima isogezwe na sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hivyo msukumo wangu ni kuunga jitihada zake mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo amezifanya katika nchi hii. Kinondoni peke yake ametumia bilioni 239 kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Sasa kama tutakaa nyuma tukawaachia watu nafasi ambao hawana ajenda ya maendeleo, wana ajenda binafsi, tutakuwa tunakosea. Niombeni Mungu, tunafanya hili kwa mapenzi makubwa ya nchi yetu. Basi mzalendo yote atakayepata nafasi, ikiwa mimi au mwingine, lakini lengo liwe kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana wanahabari.
Naitwa Mangaru George Manyama. Mpaka mwezi jana nilikuwa diwani wa kata ya Kigogo na naibu meya wa manispaa ya Kinondoni. Madhumuni ya kuja hapa, nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Sidhani kama nina maelezo ya ziada. Ndio nimechukua. Kilichonisukuma ni kukua. Nilikuwa diwani, nimekuwa naibu meya, sasa nilikuwa mbunge.
Jina langu naitwa James Albert Cyprian, Ni Mtanzania lakini ni mkazi wa Dar es Salaam hapa karibu miaka 15. Wasifu wangu kwa ufupi, mimi Mtanzania lakini pia nina elimu, nimesoma, nina masters ya bioethics Chuo Kikuu cha Muhimbili. Ni mtaalamu teknolojia mwandamizi sekta ya afya na ni wakili wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo katika kusoma kwangu na kufuatilia mambo kadha wa kadha, nimeona ninao uwezo wa kutoa mchango katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Na nimeona CCM ndiyo chama pekee. Kama kada na mpenzi shabiki wa chama, nipitie CCM niungane na wenzangu tuweze kujenga gurudumu la maendeleo, kuunga serikali yetu hii ambayo inapiga kasi kubwa katika maendeleo ya uchumi wa viwanda.
Mimi naitwa Ahmed Hemed Khamis maarufu Tigris, natoka jimbo la Kawe, natokea Tegeta, nagombea jimbo la Kawe. Nimevutiwa na sera za chama chetu cha Mapinduzi CCM kwa wakati huu tuliokuwa nao. CCM inafanya vizuri katika sera zake. Kwa hivyo nikaona sasa na mimi, kwa sababu nilikuwa nazitamani sera kama hizi kwa muda mrefu, kuwatumikia watu kwa uadilifu. Kwa hivyo nikapata hamu ya kuweza kuwaomba wanachama ridhaa ili wanipe fursa ya kuwa mgombea wao wa jimbo la Kawe ili kulikomboa jimbo hili la Kawe na tuweze kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Asanteni sana.
Unafanya shughuli gani kwa sasa?
Okay. Kwa jina naitwa Kelvin Eric Berege, ni mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Kinondoni. Nimetangaza nia leo hii. Nadhani ninaweza katika nafasi hii kuweza kuiwakilisha jimbo la Kinondoni katika uchaguzi huu mkuu wa 2020. Kwa nafasi ambazo nimeshawahi kushika nilipokuwa chuoni, nimemaliza chuo kikuu cha Dodoma na nimeshawahi kuwa mbunge pale chuo kikuu cha Dodoma katika mwaka 2016-17 na pia mpaka namaliza pale mwaka wa 4 katika mwaka 2017-18 niweza kushika nyadhifa ya waziri mkuu katika chuo kikuu cha Dodoma. Nimeweza kutumikia Chama cha Mapinduzi nilipokuwa mkoani Dodoma, na pia baada ya kufika huko Dar es Salaam nimeweza pia kutumikia Chama cha Mapinduzi kuanzia namaliza chuo kikuu cha Dodoma mpaka nafika hapa Dar es Salaam mpaka wakati huu. Nadhani ninastahili kuwa nafasi hii. Wana Kinondoni waniamini na wanichague mimi kuweza kuiwakilisha hii jimbo la Kinondoni katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020. Nashukuru sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.